Simama Baba,
Simama mwenyewe
Bwana Yesu, simama Baba,
simama mwenyewe simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana, simama makati yetu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe
Bwana simama,
simama mwenyewe
Bwana Yesu,
Simama mwenyewe
Baba simama,
simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe
simama Baba,
simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe Bwana.
Simama utuhurumie, simama kwa kanisa, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe
Bwana Yesu, Baba simama,
simama mwenyewe simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe
Baba simama,
simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe
Baba simama,
simama mwenyewe
Bwana Yesu,
simama mwenyewe Bwana.
Na sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Angalia Baba,
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Angalia Baba,
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Angalia Baba,
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Kwa huruma angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Tunakuja, angalia Baba.
Angalia
Kwa rehema angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba yetu, wewe wahitajika.
Angalia Baba,
Angalia,
angalia
Baba,
angalia Baba yetu, wewe wahitajika.
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba yetu, wewe wahitajika.
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba yetu, wewe wahitajika.
Angalia,
Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Leo ni siku ya pili na tulianza vizuri jana na tulimwona jana mahali hapa Mungu akituhudumia kipekee. Leo tena tunakwenda kupokea. Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo zimetuleta tena mbele yako siku hii njema ambayo tumepata kibali. Basi wakati tunapokwenda kulisikia neno, na hatimaye kwa neno hili Mungu ikawa ni njia ya watu kukupokea kutoka kwako. Asante kwa sababu utampa kila mmoja kulisikia na kulielewa neno hili katika masikio rohoni, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Amen.
Neno letu ambalo tunajifunza au tunalisikia jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Mungu akiwapo upande wako ni nani aliye juu yako? Mungu akiwapo upande wako ni nani aliye juu yako? Warumi sura ya 8 na mstari wa 31.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari ule ni wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maneno haya aliyazungumza Mtume Paulo katika waraka ambao alikuwa amewaandikia Warumi. Alikuwa ni watu ambao wanamwamini Mungu, na akawa ameandikia waraka huu na maneno haya kwamba Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Kumbe upo uwezekano wa Mungu kuwa upande wako au wa Mungu kutokuwa upande wako katika maisha yako. Maana hawi upande wa mtu mpaka mtu mwenyewe atakapokuwa na haja na huyo Mungu. Mungu haji tu kwa mtu, lakini maandiko yanaeleza jinsi ambavyo mtu mwenyewe atamtafuta Mungu na Mungu huyo atakuwa upande wako. Amen. Angalia maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari ule wa 29. Kumbukumbu sura ya 4 na mstari ule wa 29. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tuangalie andiko lingine, Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 6. Tuone jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kuwa upande wetu. Ayubu sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 6. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tunaona tena, ukimtafuta huyo Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo kuhubiri kwangu kunaambatana na kulifungua neno au kufungua maandiko. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Biblia hapo inaeleza tena. Hapo ilikuwa ni Daudi akimuhusia mwanawe Sulemani. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana. Haleluya. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko haya tunaangalia jinsi ambavyo Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Hakuna mtu ambaye hapendi kuona Mungu anakuwa upande wake, si ndio? Mungu kuwa upande wako maana yake ni nini? Mungu kuwa upande wako ni pale ambapo Mungu anakuwa pamoja na wewe. Mungu anakuwa pamoja na wewe ingiapo, tokapo, lalapo, amkapo. Ni Mungu ambaye anatembea na wewe katika maisha yako. Ni kuwa na ushirika naye. Huyo Mungu anakuwa ni Mungu wako. Sasa maandiko yanasema ni Mungu ambaye anakuwa upande wako. Amen. Ndio. Na pale ambapo Mungu anakuwa upande wetu ni mahala ambapo sasa huyu Mungu anasikia maombi yetu, anajibu maombi yetu. Tumemwamini, Tunashika maagizo yake, na tunapomwamini Yesu ndio kumwamini Mungu huko. Amen. Tunamwamini Yesu, tunamkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na sio hilo tu, lakini tunafanya naye agano. Tunafanya agano na Yesu. Kufanya agano na Yesu ni pale ambapo tunamkubali awe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yetu. Neno lake linakuwa ni neno letu, maagizo yake tunayafata, tunayakubali. Sasa mahali pa namna hiyo tumemwamini Kristo tayari katika ulimwengu wa roho. Mahali hapo tumemwamini Mungu, tumemkubali Mungu awe Mungu wetu, na yeye ndipo anapokuwa upande wetu. Amen. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba maisha yako ni mtu ambaye umefanya agano na Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa pili mpaka wa 3. Wafalme wa Pili sura ile ya 23 mstari wa pili mpaka wa 3. Lazima huyo Mungu uwe na kumbukumbu kwamba wakati mmoja ulimwendea ukamhitaji huyo Mungu awe Mungu wako, ukafanya naye agano kwamba sasa uko tayari kuisikia sauti yake, uko tayari kutii. Wafalme wa Pili sura 23 mstari wa pili mpaka wa 3. Maandiko hapa yanasomeka kama ifuatavyo. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda na wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa, wote akaenda nao katika nyumba ya Bwana. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mstari wa 3. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Angalia maneno yanayofuata. Nao watu wote wakalikubali agano lile. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba watu wote wakakubali kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake. Amen. Na hivyo Bwana akawa upande wao. Mungu mahali pa namna hiyo anakuwa upande wako, kwa sababu wewe umeonyesha kumhitaji na kuwa tayari kumfuata na kushika maagizo na amri zake. Hivyo Mungu yeye naye anakuwa upande wako.
Amen.
Ukiwa naye huyo, wewe una vyote. Wewe una yote.
Amen.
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 Ndio ni muhimu sana kuhakikisha kwamba katika maisha yako Mungu anakuwa upande wako. Hilo ndio jambo ambalo wanadamu wengi hawalijui. Wanaotafuta waganga wa kuwa upande wao, wanaotafuta wachawi wa kuwa upande wao. Hivi wewe mganga akiwa upande wako atakusaidia nini? Yeye mwenyewe yuko hoi. Angalia kibanda anachokaa, mwangalie alivyo na familia yake, alafu eti je, unaenda nisaidie. Sasa angejisaidie kwanza mwenyewe. Kama huo uganga na uchawi umemfanya huyu mtu amekuwa tu mchafu mchafu, yani hata haeleweki, kwenye mabanda ya ajabu ajabu, yuko hivyo. Unaendaje kutafuta msaada kwa mtu ambaye hajafanikiwa? Maana tunatafuta msaada kwa watu waliofanikiwa.
Amina.
Sasa mganga yeye mwenyewe maisha yamemshinda. Hapo kwambia katafute jogoo mmoja mweupe mkubwa. Kumbe mwenzio hajala jogoo siku nyingi.
Amina.
Wewe unaenda kumnunulia jogoo kubwa, wewe mwenyewe unakula mchicha kila siku na wanao hawajala hata jogoo. Unampelekea mganga. Kumbe jana yake mkewe alikuwa anamwambia, sasa mume wangu, yani kweli siku nyingi hatujala jogoo hapa. Basi subiri. Subiri kesho utakula jogoo. Wewe unatokea pale, naumwa hapa. Kalete jogoo. Kumbe mkewe anataka jogoo jana, akamwambia anataka jogoo. Wewe unaenda kumletea, sema wajinga ndio waliwao. Unaona?
Hiyo sio akili, lakini leo nakwambia Bwana awe upande wako. Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Watu wengi wanahangaika, wanateseka, wanatumikishwa kwa sababu Mungu hayuko upande wao. Mungu hayuko upande wao. Mungu akiwa upande wako, ndugu yangu, kwanza maisha yako lazima yatabadilika. Hayawezi kuwa vile yalikuwa. Bwana akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako katika jina la Yesu. Amen. Wote watakuwa upande wako. Na maana yake ni nini? Kama hakuna atakayekuwa juu yako, maana yake ni kwamba magonjwa hayatakuwa juu yako, mikosi haitakuwa juu yako, nguvu za giza hazitakuwa juu yako, wachawi hawatakuwa juu yako, chochote kile kilicho kibaya hakiwezi kuwa juu yako, sababu uliye naye ni mkuu, na yeye ametupa jina. Ametupa jina kulitumia. Ukisema kwa jina la Yesu, oh. Unajua wakati wao mjui, wenzio wanajua huyu Yesu ni Alfa na Omega. Anatutajia jina la Alfa na Omega huyu. Anatutajia jina la mfalme wa wafalme. Oh, anatutajia jina la Bwana wa mabwana. Analiitia jina la Mungu wa miungu. Lazima adui zako watapigwa chini na hawawezi kuinuka mbele zako katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, hakuna atakayeweza kusimama mbele yenu. Si kwa sababu sisi ni wakubwa sana au tuna nguvu sana, hapana. Maana yake ni kwamba hakuna atakayeweza kusimama mbele za Yesu aliye ndani yetu, yeye aliye mkuu. Hakuna adui ambaye ataweza kusimama na kupambana naye, huyo aliye ndani yako katika jina la Yesu. Hiyo ndio siri. Mungu akiwa upande wako. Sikiliza hivi ninapoongea, yeyote yule ambaye yuko juu yako, yeyote yule ambaye anakuonea ana nguvu kuliko wewe, yeyote yule ambaye alikuwa anakutumikisha, siri yake ni ndogo sana. Yesu akiwa upande wako jioni ya leo, vita inayokukabili si ya kwako, hiyo vita ni ya Yesu. Amen. Hiyo vita ni ya nani? Hiyo vita ni ya Yesu. Tunapomalizia Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya andiko la mwisho 43 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Sikiza Mungu anasema, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Haleluya. Huyu ndio Mungu. Asema akiwa upande wako, hata kama unapita kwenye maji hayatakugharikisha, hata kama unapita katika moto hutateketea. Pale uliposimama, simama, simama. Bwana asante. Tumelisikia neno hili, jinsi ambavyo Mungu wewe ukiwa upande wa watu wako hakuna aliye juu yao. Na watu wale wamelisikia hili neno, wamelielewa. Mungu wafunulie akili zao na fahamu zao, wapate kujua siri za rohoni zilizofichika, wakapate kuzishika na kuzidaka na kuzishikilia, ili zile baraka ambazo Mungu amezikusudia ziwe juu ya watu hawa, maana ni chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya watoto. Tayari katika ulimwengu wa roho kuna operation inaendelea. Amen. Hawa watu wafunguliwe. Hawa watu wafunguliwe. Hawa watu wafunguliwe. Kila mna mateso, kila mna nguvu za giza, kwa jina la Yesu, wacha hao watu. Kwa jina la Yesu, watesaji wote waharibiwe kwa mamlaka iliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila magonjwa, tunaharibu kila roho zinazowatesa watu. Leo funguliwe, leo funguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto.
Upande wao ni mkuu, aliye upande wao ni mkuu, waliomtafuta ni mkuu. Huyo Yesu amewachilia, yeye aliye mkuu, waliomtafuta. Bwana, tunaharibu kila mateso, hayawezi tena kuwashika watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mateso namna zote, magonjwa namna zote, kuonewa na nguvu za giza, maagano yaliyoko juu yao, maagano ya ukoo, maagano ya ukoo kwa jina la Yesu. Bwana anawapumzisha, Bwana anawapumzisha kwa jina lipitalo majina yote. Haraka haraka haraka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Vitu ambavyo mmemlisha huyu viondoke sasa hivi, toka nje. Pepo ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, pepo, vifungo ninaviharibu hivi vifungo vilivyoko katika tumbo, vilivyoko ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Yeye aliye upande wake ni mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, na kwa jina la Yesu hamna uwezo wa kusimama mbele zake. Ninawaamuru mwacheni huyu binti haraka haraka. Hilo agano ninalivunja kwa damu ya Yesu, ninaliharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Get out! Fire! Asante Bwana, kwa jina la Yesu. Hamuulizi jina lake nani? Unaitwa nani? Pepo. Wacheni roho za hofu na woga kwa jina la Yesu Kristo haziwezi kumtawala huyu binti. Aachiliwe huru sasa hivi, wala msimtese tena katika jina la Yesu. Amen. Umefunguka binti, umefunguka. Paza sauti tuweze kuongea naye, tuweze kuongea naye. Aha. Unaitwa nani? Usiogope. Unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Rehema, ulikuwa na mateso gani wewe? Eh. Wewe ukatushirikisha kidogo watu wakasikia ulikuwa unatumikishwa na nini?
Ah,
Eh?
hamna.
Ah ah. Hamna. Tunasikia maajabu haya. Asema yeye haelewi hapa. Kilichokuwa kinaendelea sio yeye. Hii ilikuwa ni roho nyingine. Ehe. Rehema. Uko wapi hapa? Hapa ni wapi? Haya mama njoo. Ndio mama. Hebu tueleze habari za Rehema. Rehema ni nini kinasumbua? Ah, ongea tu, ongea. Haya, ongea tu.
Huyu hapa alikuwa kifua, tumbo ndio nilikuwa linamsumbua.
Kifua na tumbo.
Nilikuwa namsumbua. Na mawewe mawewe haya.
Kwa muda gani? Hii inaonekana ni kesi ya muda mrefu sana.
Huyu kesi ya muda mrefu kwa sababu anakuwa na mawewe mawewe.
Ni miaka mingi.
Nikampeleka wapi? Nikampeleka pale kwa nani? Kwa huyu mchungaji nani? Mchungaji Mlele pale Sabasaba. Akatibiwa tibiwa, alikuwa anapandisha hivi hivi, anapiga makelele, anatapika, anafanya. Kapona. Tena lukarudi tena saa hizi.
Sasa ninyi tatizo ni nini? Kama tulivyojifunza leo.
Aha.
Leo tumejifunza kwamba unafanya agano na Yesu. Unaona? Unapofanya agano, huyu Yesu hatumfuati kama mganga wa kienyeji.
Ndio.
Kwa sababu baada ya kupona bado anahitaji ulinzi.
Sawa.
Huyu anasumbuliwa na nguvu za giza.
Sawa.
Nasikia mama? Hizi ni nguvu za giza. Nguvu za giza haziwezi kutoka alafu na wewe ukatoka kwa Yesu zikakuacha salama.
Mimi mwenyewe mkono umenishika sana. Hapo ndipo amenipa kwa hiyo.
Kupona kwa Yesu. Sasa msitoke kwa Yesu.
Pale
Mkishapokea uzima, kaa ndani ya Yesu. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani, sio nje. Unatakiwa kukaa ndani ya Yesu. Huyu hapa unamuingiza, unamtoa. Unamuingiza, unamtoa. Mapepo yana hasira naye. Utampoteza.
sawa. Nimesikia. Hawezi kuingia tena akatoka.
Kaa naye kwa Yesu ili Yesu ampe ulinzi binti yako.
Sababu anampeleka hivyo hivyo na mimi nakuja na naona.
Na anafunguka, sio kumpeleka kwamba utakuwa unamleta kama mzigo. Yeye mwenyewe anafunguka, anapona, atakuwa anakuja mwenyewe unakutana naye.
Atafunguka yeye.
Naelewa?
Sawa.
Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema.
Nimesikia.
Huyu binti afunguke kwa Kwa jina la Yesu.
Mwenyewe.
Ni pepo. Mwacheni binti. Kwa mamlaka tunaharibu vyanzo vyenu vyote. Nguvu za giza, roho za kurithi na mambo ya kufanyiwa kwa jina la Yesu. Iwe mwisho. Funguka. Halafu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila vifungo Baba alikuwa navyo Arafa tunaviharibu. Get out! Fire! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu vifungo, tunabomoa ngome zenu na kila mlichokiweka hapa kwa jina la Yesu. Mwacheni haraka. Haraka. Roho Mtakatifu, achilia fire. Moto. Moto, teketeza hizi kazi na vyanzo vyake na kazi zake na madhabahu yake kwa jina la Yesu. Mwachilieni. Mwachilieni uhuru. Mwachilieni uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Maagano yote hayawezi kukaa tena hapa. Amekwisha kumwamini Kristo. Huyu tunamwachilia ndani ya Yesu. Asante Bwana, kwa sababu anapoinuka sasa, Arafa fahamu zake zinamrejea, nafsi yake inamrejea katika jina la Yesu Nazareti. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu kwa uzima. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen.